Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhamiaji Dismas Mosha, afisa uhamiaji mkoa wa Tabora kwa sasa. Kuhusu swala lako la taratibu za kupata uraia, Tanzania tuna uraia wa aina tatu. Tuna uraia wa kuzaliwa, tuna uraia wa kurithi na tuna uraia wa kuandikishwa au tajinisi wanaita. Sasa uraia wa kuzaliwa ule ni mtu anapewa na Mungu wake hapa hapa nchini, haupewi mtu mwingine, ila sheria inautambua na kuna sheria zake kwamba ili uwe raia kwa kuzaliwa lazima mmoja wa wazazi wako naye awe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa na wewe umezaliwa hapa nchini. Lakini ukizaliwa nje ya nchi na wazazi wako ambao ni wa Tanzania, wewe utapata uraia kwa kurithi. Ukija aina ya tatu ambayo ni wale ambao ni raia wa kigeni waliomba kupata uraia wa Tanzania, basi wale ni raia wa kuandikishwa au tajinisi. Sasa swali lako lipo zaidi kwenye upande wa uraia wa kuandikishwa au tajinisi kwa wageni ambao wanaomba kuwa raia wa Tanzania. Mtu yote mwenye sifa ambazo zimeonyeshwa katika sheria yetu ya uraia anaruhusiwa kupata uraia wa Tanzania. Lakini labda kabla sijakwenda huko, nipende kukuambia kabisa uraia wa Tanzania anayeutoa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi peke yake, sio mtu mwingine yeyote, sio uhamiaji, sio nani. Anayetoa uraia wa Tanzania ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na anayekataa uraia usipate ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na akisha kataa hakuna mahakama ya kupinga, na akisha kubali hakuna yote ya kupinga. Nafikiri umeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo tupate akili kabisa kwamba anayetoa uraia wa Tanzania ni Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Sasa kwa upande wa hao waliosema wanataka kujua kwamba uraia wa kuandikishwa taratibu zake zikoje, sifa ya kwanza, mtu anayeomba uraia wa Tanzania anatakiwa ametimiza miaka 18 ya kuzaliwa na kuendelea. Akishatimiza hilo, ni kwamba inampasa ajaze fomu ya kuomba uraia wa Tanzania kwa waziri wa mambo ya ndani. Lakini hiyo mchakato unaanzia chini kwenye ngazi ya katibu kata au shehia kule Zanzibar. Kule kwenye katibu kata watakaa pale kwenye kata ile na ile serikali ya kata itamcheki yule mtu, je, ana sifa za kupewa uraia? Ana mchango wote katika uchumi au maendeleo au ya kijamii au ya kitamaduni katika kata ile au nchi yetu? Je, ana tabia nzuri? Anaweza kaishi na watu kwa amani na nchi kaenda kwa amani? Basi kule kwenye kata wakisharidhika, wanaandika muktasari, wanautuma wilayani kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kule wilayani. Lakini katika vile kile vikao vyote hivyo, katibu wa kile kikao anakuwa na afisa uhamiaji. Kwa hiyo kule kwenye kata lazima uhamiaji aende akawe katibu wa kile kikao, ndio ataandika muktasari. Ikifika ngazi ya wilaya lazima afisa uhamiaji wa wilaya naye atakuwa ndio katibu mpaka ngazi ya mkoa. Kwa shafika kwa mkuu wa wilaya, na wenyewe wanajiridhisha hizi sifa alizopewa huyu mtu ni za kweli. Je, ana uwezo? Ana uwezo wa kuwekeza, ana uwezo wa kuishi vizuri na watu, ana tabia nzuri, ana maadili mema. Je, ana manufaa yote katika nchi? Na ana uwezo kama atasema ana uwezo, let's say ana uwezo wa viwanda, uwezo wa biashara, uwezo wa mali, lazima tujiridhishe kwamba je, zile akaunti zake zina pesa? Na kama pia huyo mtu je, analipa kodi au ni mtu ambaye anafuata sheria za nchi?
Kwa hiyo sifa zote hizo kwamba anamudu, basi yani kamati ya usalama ya wilaya inakaa inaandika barua muhtasari tuma kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa na kamati yake na wenyewe wanajiridhisha kama kweli huyo mtu anazo sifa za kupewa uraia wa Tanzania, kama ana mali, kama ana chochote, kama ana tabia nzuri. Tunafanya uchunguzi, tukijiridhisha, basi tunamwandikia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwamba uchunguzi wetu kuanzia ngazi ya kata mpaka mkoa umeona kwamba huyu mtu anastahili kupewa uraia wa Tanzania au hafai kupewa uraia wa Tanzania. Tukishampelekea Kamishna Jenerali, naye ataandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani akiwa na vielelezo vyote ambavyo zimeshavipitia na aviwatanisha. Waziri ambaye sasa anaamua ampe au asimpe. Hata kama tumesema asipewe, sikia vizuri hapo, hata kama tumesema asipewe, mamlaka ya waziri haingili na mtu yoyote, anaweza akampa, haingiliwi na mtu yoyote. Ndio maana nimekwambia pale awali kwamba anayetoa uraia wa Tanzania ni waziri wa mambo ya ndani. Sasa yule muombaji yule anayeomba uraia sasa ule, yeye ana mambo yake anatakiwa yafanye mengine. Anatakiwa atangaze kwenye gazeti la serikali au gazeti ambalo limesajiliwa hapa nchini tangazo la kuomba uraia kwa mambo ya ndani. Ni mara mbili hizo. Kwa hiyo akishatangaza, basi anaanza na mambo yake yote, mchakato wa uraia unaendelea. Na kuna malipo, sio bure. Kuna malipo, sio bure. Ile tu anaonyesha nia ya kuomba na kujaza fomu, analipa dola 1500. Hizo hazirudishwi. Upate usipate, hizo hazirudishwi. Katika sifa ambazo anatakiwa mtu awe nazo ili azipate hizo, sifa ya kwanza nimekwambia awe ni mtu mwenye mzima, mwenye akili timamu, sawa? Akishakuwa na akili zake timamu sasa, akishakuwa na akili zake timamu na utendaji kazi unafahamika, unakubalika, atakiwa awe ameishi hapa nchini kwetu Tanzania kipindi kisichopungua miaka 10. Kisichopungua miaka 10 kabla hajaomba uraia wake, mpaka 9 hapo tunapokea. Lakini vile vile katika hicho kipindi, ile miezi 12 ya mwisho awe ameishi hapa nchini bila kutoka nje ya nchi. Na muda wote ambao alikuwa anaishi hapa nchini alikuwa anaishi kisheria na pasipoti yake halali au vibali halali vya kuweza kufanya kuishi hapa nchini. Akizaliwa katika ardhi ya Tanzania, na bahati nzuri sio kwenye ardhi tu, hata akiwa kwa hewani kwenye ndege ya Tanzania iliyosajiliwa hapa, au meli iliyosajiliwa hapa, au basi lililosajiliwa hapa, hata kama lipo Kenya, akajifungulia ndani ya gari ambalo lilisajiliwa Tanzania, yule anakuwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa mpaka atakapofika miaka 18 ndio atakana uraia mojawapo. Kwa hiyo kama wazazi walikuja wote ni raia wa nje, mtoto akazaliwa hapa au kwenye gari yetu au kwenye ndege yetu, anakuwa raia wa Tanzania mpaka afike miaka 18 ya kujitambua, ndio aweze kukana, aidha achague uraia wa Tanzania au achague uraia wa wazazi wake. Uraia ni anaomba mtu mwenyewe. Uraia anaomba mtu mwenyewe, tena awe na nia ya kuishi Tanzania maisha yake yote, sio haya na muda kuishi muda mfupi. Kwa hiyo hamna taasisi ambazo kumwambia mtu uraia. Uraia una apply wewe kama wewe.